Jeshi la Polisi nchini Tanzania kupitia kikosi cha usalama barabarani limeanza rasmi ukaguzi wa vyombo vya moto vyote nchini ikiwemo magari. Lengo ni vyombo hivyo kuwa salama. Akizungumza na waandishi wa habari jijini Dar es Salaam, kamanda wa kikosi cha usalama barabarani nchini SSP Ramadhan Ng'anzi pia ametoa kauli juu ya ajali iliyoua watu 20 mkoani Tanga sambamba na vitendo vya kiuhalifu vilivyojitokeza.
Zoezi hili ni kwa mujibu wa sheria ya usalama barabarani kifungu cha 39 kuanzia kifungu kidogo cha kwanza mpaka kifungu kidogo cha 16. Na lengo la zoezi la kufanya ukaguzi wa magari wa lazima ni kuona kwamba vyombo vyote vya moto vinavyotumia barabara zetu zinakuwa salama. Tunapima umadhubuti wa gari kwa vigezo vyote, mifumo yote ya magari kuanzia breki, brake system, zile mechanical system, lakini wiring system na parts zote lazima zikaguliwe, na naagiza maratio wote, wakuu wa usalama wote barabarani mkoa, nchi nzima, kuanzia leo magari watenge maeneo maalum ya ukaguzi wa magari katika mikoa yao, na tutatoa kipindi cha kuanzia tarehe ya leo 6 mwezi wa pili mpaka tarehe 13 mwezi wa tatu tutakapofanya sherehe za wiki ya Nenda kwa Usalama Barabarani. Lakini kama nilivyosema awali, wiki ya Nenda kwa Usalama Barabarani inatanguliwa na zoezi la ukaguzi wa magari na utoaji wa elimu kwa makundi mbalimbali yanayotumia barabara. Hivyo matarajio yangu ni kwamba madereva wote wa magari aina zote, kuanzia yale yanayobeba abiria, magari ya mizigo, magari ya mafuta, magari ya wanafunzi ambayo yamekaguliwa hivi karibuni, pikipiki, bajaji, zote hizo watafika katika vituo vya polisi katika kipindi cha mwezi mmoja ambao tumetoa kuanzia leo kufanya ukaguzi wa magari yao. Na baada ya ukaguzi huo, jeshi la polisi litatoa hati maalum kwamba chombo hiki kimekaguliwa na kinazo vigezo vya kukaa barabarani. Tunashukuru zoezi hili la ukaguzi wa magari limedhaminiwa na makampuni pamoja na benki ya NMB. Benki ya National Microfinance Bank ndio imetudhamini kuona kwamba zoezi hili linafanikiwa, na wenyewe wametunga mkono katika swala zima la usalama barabarani. Halikadhalika kampuni ya simu ya Vodacom na wenyewe wanaunga mkono juhudi za jeshi la polisi kuona kwamba barabara zetu zinakuwa salama. Na sisi kikosi cha usalama barabarani, kama ulivyo wajibu wetu, ni kuhakikisha kwamba maisha ya Watanzania na wananchi kwa ujumla na watu wote pamoja na mali zao wanakuwa salama pindi wanapotumia barabara zetu. Kwa hiyo nina imani wamiliki wa magari pamoja na waendesha vyombo vya moto wote kuanzia leo hii watafika katika vituo vya polisi katika mikoa ambayo katika vituo ambavyo vimeainishwa kwenye mikoa husika na magari yao kukaguliwa, na baada ya ukaguzi huo watapewa hicho cheti maarufu kwa jina la stika, na wataweka mbele ya kioo cha gari yao kuonyesha kwamba gari hilo limekaguliwa. Na baada ya mwezi mmoja gari lolote ambalo litakuwa halijafanyiwa ukaguzi litakamatwa na kukaguliwa upya, na endapo litakuwa halifai tutaliondoa barabarani. Kwa hiyo nitoe wito na shime tuunge mkono operation hii ya ukaguzi wa magari ili barabara zetu ziendelee kuwa salama. Barabara zetu ziendelea kuwa salama na tulikuwa shwari mpaka juzi tarehe 3 mwezi wa pili ilipotokea ajali mbaya kule mkoani Tanga eneo la Korogwe, ambapo magari mawili yaligongana uso kwa uso. Gari moja ambayo ilikuwa na waombolezaji wakisindikiza mwili wa marehemu kuelekea Rombo iligongana uso kwa uso na lori na kusababisha vifo vya watu wanane pale pale kwenye ajali, na wengine tisa walifariki siku mbili baadaye hospitalini, na jana tulipokea taarifa kwamba waliongezeka na kufikia idadi 20. Lakini kabla tukio la jana, barabara zetu, tukio la juzi, barabara zetu zilikuwa salama sana, na tunaendelea na uchunguzi wa tukio la Tanga kubaini hasa ni nini, lakini uchunguzi wa awali unaonyesha kwamba kulikuwa na uzembe wa dereva wa lori kwa kuyapita magari ya mbele bila kuchukua tahadhari.
Na bahati mbaya madereva wa magari yote mawili ni miongoni mwa watu ambao walipoteza maisha pale pale. Lakini umeuliza vile vile kumetokea tabia za wananchi ambao sio za kiuaminifu pindi inapotokea ajali na majanga mengine, kutumia nafasi hiyo kujipatia mali na kupora majeruhi pamoja na marehemu. Hii ni tabia ambazo kwa kweli ni mbaya sana kiutamaduni na mila za Kitanzania, lakini kisheria huo ni wizi kama wizi mwingine wote na ni uhalifu. Na nitoe wito kwa wananchi wote na hususan sisi jeshi la polisi ambao kazi yetu ni kulinda mali za watu. Inapotokea ajali ya namna hiyo, tuwahi haraka kwenye tukio na pale ambapo uwezo watakuwa wamebainika watachukuliwa hatua kali za kisheria. Na tukio la Tanga jana, mkuu wa mkoa wa Tanga ambaye ni mwenyekiti wa kamati ya usalama ya mkoa alimwagiza kamanda wa Tanga vibaka wote na wengine wote waliohusika katika uhalifu ule watafutwe, wakamatwe na watafikishwa mbele ya vyombo vya sheria. Kwa hiyo hivyo hali iko hivyo kama ilivyo, ina maagizo yameshatolewa, na sisi wajibu wetu mara zote panapotokea ajali tukipata taarifa mapema tutafika kulinda mali za wananchi ambao wamepata ajali pamoja na kufanya juhudi za uokoaji kama ilivyo desturi na mujibu wa kiapo chetu.